Serikali ya Mali imepokea helikopta za kivita kutoka Urusi kusaidia jeshi lake kupambana na waasi wa kijihadi wanaosababisha maafa nchini humo. Waziri wa Ulinzi Sadio Camara alipokea rasmi helikopta mbili, rada na vifaa vingine kwenye kambi ya jeshi kwenye uwanja wa ndege wa Bamako. Uwasilishaji huo unaongeza kwa angalau helikopta nne na silaha zilizotolewa na Urusi chini ya uhusiano wa karibu ulioundwa na maafisa wa jeshi ambao walichukua madaraka mnamo mwaka 2020. Mahusiano ya Mali na Kremlin yamevifanya vikosi vya Ufaransa na washirika wao wa Ulaya kutangaza kuondoka nchini humo. Urusi imekuwa ikisaidia taifa la Mali katika kukabiliana na wanajihadi ambao wamesababisha vifo vya maelfu na kuwafurusha mamia kwa maelfu kutoka kwa makazi yao. Katika tovuti yake, jeshi la Mali lilisema shehena hiyo mpya ni matunda ya ushirikiano wa dhati na wa muda mrefu kati ya Mali na Urusi. Mali ilikuwa miongoni mwa nchi 35 ambazo hazikushiriki katika kura ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Machi iliyolaani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Maureen Medza, Mwanzo TV.